Jambo zuri, hongera sana. Na mimi kama mbunge wa jimbo la Tanga mjini nataka kusema tutakuunga mkono mwakani, mambo yawe mazuri zaidi. Tunaweza tukawa na siku zetu tatu za kutangaza urithi na utalii wa Tanga pamoja na utamaduni na vyakula vyetu. Kwa hiyo hongera sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini niwapongeze wote ambao mmejitokeza kuja kuonyesha kazi mbalimbali za asili mkoa wa Tanga na jiji letu la Tanga. Kwa hiyo nimeona tunaweza tukatumia jukwaa hili kukuza fursa za ajira na uchumi kwa wakazi wa Tanga. Na hili ndio jambo ambalo tunataka kuona watu wa Tanga wakiwa na vipato. Na mnakumbuka hata wakati wa kampeni kauli mbiu yangu ilikuwa tunataka kulifanya jiji la Tanga lisiwe tu jiji la mahaba na ukarimu, lakini liwe jiji la mahaba, ukarimu na maendeleo zaidi. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Mgandilwa. Tumeambiwa na wenzetu wakuu wa wilaya ya Same na Mwanga wanatuletea kosta mbili wageni, wanakwenda kulala katika hoteli zetu, daladala zetu zitapata, boda boda watapata, hoteli watapata, mama ntilie tunataka. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo tunataka tuone likifanyika.
Lakini la pili, pokeeni salamu nyingi sana kutoka kwa wananchi wa Mwanga. Sisi kama wakuu wa wilaya kutoka mkoa wa Kilimanjaro kaona uweze kuja kuungana mkono na nyinyi kwanza kuanzia Tanga Utalii Festival na hata kesho marathon tutakuwepo barabarani tukiwaunga mkono Wanatanga. Kwa hiyo letu kubwa ambalo limetuleta hapa pia, kwa sababu mmefanya na mmethubutu, na sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kujifunza kile ambacho nyinyi mnakifanya hapa.
Na kubwa ndugu zangu, hata mimi leo nimejifunza hapa. Kwa mfano, tumekutana na watu wa kutoka mbuga ya Mkomazi. Sasa wao wanapokea watalii, wanaishia Mkomazi, wanarudi Kia. Kwa nini wale watalii wa Mkomazi wasije Tanga wakaangalia bichi na mandhari ya bahari? Kwa sababu Same na Mwanga kule hakuna bahari. Kwa hiyo Mkomazi tutakaa na nyie, na bahati nzuri wakuu wa wilaya wako hapa. Maombi yetu watu wasiishie Mkomazi, na sisi tutajipanga na mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Wakija hapa tunawapeleka visiwa vya Toten, lakini tunaweza tukaamua tukaenda bichi ya Mwarongo, tukaenda bichi ya Tongoni, tukawapeleka mpaka Ushongo Pangani ambapo kuna mchanga mzuri, alafu wakaenda Magoroto. Magoroto nao wana mambo mazuri, na baadaye basi nitacheza baikoko, lakini pia tutacheza na ngoma nyingine Mdumange na ngoma za asili. Tunataka kuona ukuti ukuti ukicheza. Watoto wetu wala hawachezi siku hizi, matokeo yake wanakaa tu kwenye makochi na kuangalia TV. Ndio maana mtoto wa miaka 10 ana ugonjwa wa kisukari.
Sisi tumekuja hapa kwenye hili tamasha la utalii la Tanga kwa sababu ni tamasha ambalo linaleta watu wengi kwa wakati mmoja, na watu hawa wametoka katika maeneo mbalimbali Tanzania na hata nje ya nchi. Kwa hiyo sisi tumekuja kuwafahamisha kuhusiana na vivutio katika vinavyopatikana katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi, lakini pia shughuli za utalii ambazo tunazifanya katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Kwa kupitia tamasha hili tunawahamasisha Watanzania kwa ujumla na wageni wote ambao wapo Tanzania kutembelea hifadhi ya taifa ya Mkomazi, waweze kufurahia, lakini pia kujionea vivutio tulivyokuwa navyo, kufanya shughuli za utalii na kuongeza pato la serikali kwa ujumla.